Waziri wa Ardhi Jerry Slaa leo amesimamia zoezi la uvunjwaji wa nyumba ya Johnson Mahururu ambaye ametuhumiwa kujenga nyumba katika eneo ambalo halimiliki kihalali. Waziri wa Ardhi amesema amefika uamuzi huo baada ya kujiridhisha kuwa eneo hilo ni mali halali ya Bi Naomi ambaye alikuwa akihangaika kulipata eneo lake kwa zaidi ya miaka 20. Aidha, amewaonya watu wengine tabia ya kuvamia maeneo ambayo sio yao na kusema kuwa serikali imejipanga ipasavyo kuhakikisha itatatua kero zote za ardhi na kuwashughulikia wanaosababisha migogoro hiyo.
Unaweza kadhani kama sisi viongozi na watendaji ni watu ambao hatuna huruma, lakini ukweli ni kwamba kiwanja hiki kilikuwa kina mmiliki, mama mmoja anaitwa Naomi. Ila kwa Dar es Salaam na maeneo mengi ya nchi yetu wako watu ambao wanaamini ukiwa na nguvu ya aina yoyote unaweza ukavamia kiwanja cha mtu na ukajenga bila kuwa na hati ya umiliki, bila kuwa na kibali cha ujenzi na ukaishi. Lakini huku nyuma kuna mtu ana haki yake, naye analia kwa sababu sheria za nchi yetu zimetoa utaratibu wa mtu kumiliki ardhi. Sasa kuna bwana anaitwa Mahururu, na Mahururu sio maarufu tu hapa, kwa viwanja vingi. Yeye akikuta kiwanja chochote kimekaa ovyo ovyo, anaingia anakishikilia, kama ilivyokuwa kwa Mushi, ambapo hasa maeneo ya Mikocheni, Mbezi Beach, sasa wamefika mpaka Tegeta, ndio aliojenga hapa. Sasa tunachofanya leo ni katika kuonyesha tu kwamba serikali kazi yake ni kusimamia sheria na haki ya mtu haiwezi kupotea. Kwa hiyo hapa ni uvunjaji ambao ndo nasema ukiuangalia kwa sura ya kawaida unaweza kuona kama vile tuna nia mbaya ya kuharibu mali ya mtu, lakini huyu mtu yeye ndiye mwenye nia mbaya ya kupora mali ya mtu mwingine kwa sababu ama kwa nguvu anayojua yeye. Sasa tumesema uvamizi wa ardhi ni uvamizi wa ardhi, na kila mvamizi wa ardhi atabaki kuwa mvamizi bila kujali daraja lake la maisha ama aina yoyote ya ubaguzi kwenye hali ya haki. Nilipoteuliwa nilisema kazi kubwa niliyotumwa kufanya kusimamia haki, na tutahakikisha haki ya kila mtu inafika mwisho. Leo ni zaidi ya miaka 20 huyu mama anasumbuka kutafuta haki yake, lakini yuko mtu mwingine ambaye yeye ndani ya moyo wake anajua hana haki, amejenga na anaishi. Kwa hapa tumetoa kama mfano, lakini maeneo yote ya nchi yetu, kwa mtu yeyote ambaye anakalia eneo bila umiliki halali wa kisheria, ni vyema akajiondosha. Na kwa Watanzania wote ambao wanaamini wana haki, tumekuwa na kliniki Bunju pale kwa zaidi ya wiki 2, na kabla hapo tulikuwa Tegeta, na Jumamosi hii nitakuwa tena Bunju. Ningependa Watanzania wote wenye dai lao la haki wafike ili tuweze kuchukua hatua. Na maelekezo yangu kwa watumishi wote wa ardhi nchi nzima ni kuhakikisha wananchi wanaokuja kulalamika na nyaraka halali za umiliki wa ardhi wanapata haki zao, ili kila mtu aweze kuendesha maisha yake kwa haki na kila mwenye haki yake isipotee. Sasa wataweza kuja Jumamosi Bunju, wanakaribishwa, lakini kliniki hii ikiisha tutaanza awamu ya pili. Maana tushafanya Kigamboni, Temeke, Ubungo, Ilala, tutamalizia Kinondoni, lakini tutakuja awamu ya pili. Maelekezo tuliopewa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kila mtu anapata haki yake na dhuluma kwenye ardhi zinafika mwisho.
Mimi kama kiongozi wa eneo hili, kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri kwamba kumekuwa na watu ambao wenye tabia ya kwenda kumiliki maeneo ambayo yasiyo yao. Kwa hiyo changamoto hii imekuwa kubwa kwa muda mrefu sana, hasa ndani ya Mbezi Beach na maeneo mengineyo yaliyoko karibu na Mbezi Beach. Kwa hiyo hii katika mtaa wetu sio changamoto ya kwanza, lakini kutokana na mwiba ambao unapatikana sasa hivi wa kuhakikisha wale wote ambao wamedhulumiwa wanapata haki zao, mimi niwaombe tu watu wanaohusika na kuuza maeneo ambayo sio ya kihalali, niwaombe waache, kwa sababu wanaweza kuwatia hasara watu wengine kama hivi, kwenda kumuuzia mtu kiwanja ambacho unajua sio chake. Niwaombe waache kufanya hivyo.
Naitwa Saidi Mtambule, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, na niseme leo hii ni muendelezo wa jitihada zetu za kuhakikisha tunatatua kwa haki kwa wakati migogoro ya ardhi ambayo iko mingi katika wilaya yetu ya Kinondoni. Na nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuungana na sisi siku ya leo kwenye kuhakikisha haki inatendeka, mwenye haki, mwenye ardhi hii, dada yetu na mama yetu Naomi anapewa ardhi yake. Kwetu sisi wilaya ya Kinondoni tuliupata huo mgogoro Na tulifuatilia kuhakikisha tunajua kwa nyaraka nani hasa anayemiliki. Kwa hiyo tulijizisha pasipo mashaka kwamba mmiliki wa hapa ni dada yetu Naomi, lakini kwa sababu ya jeuri ya fedha, jeuri ya nguvu, lakini pia na mawakili na hao wanasheria ambao wanatamani sana hela kuliko kutoa kumshauri wateja vizuri, ndio tumeweza kufika hapa tulipofika. Lakini tunajua leo hii kwenye mgogoro huu umefika mwisho, na nitoe rai sana kwa wale wote ambao wamefanya ujanja ujanja, wametumia nguvu nguvu kuchukua ardhi za watu. Sisi tutaendelea kupita kwenye maeneo hayo, hatutasita. Kama umejenga gorofa, umejenga kitu gani hapo, tukibaini kwamba haki hii sio ya kwako, uliipata kwa ujanja ujanja, tutahakikisha mwenye haki anaweza kuipata hiyo haki yake kwa wakati kabisa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.